Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae hizi simple donut. Nilikutana nazo mahali nikaona nijaribu. Utahitaji unga wa ngano kikombe kimoja, siagi kijiko kimoja, utahitaji yai moja na utahitaji hamira kijiko kimoja na sukari vijiko viwili kama ninavyofanya hapo katika video. Pia utaongeza maziwa robo kikombe. Baada ya hapo anza kukanda unga wako, na ukiona ni mlaini sana kama wa kwangu, unaweza ukaendelea kuongeza unga kidogo kidogo mpaka upate consistency ambayo ni laini na ni nzuri kama ninavyofanya hapo. Kama tujuavyo, unga haufanani, unga nyingi zinatofautiana. Kwa hiyo utakanda mpaka upate donge lako kama hilo. Hakikisha ni laini, lisiwe laini sana wala lisiwe gumu, liwe hapo katikati. Baada ya hapo, acha unga wako ufure kama hivyo, kisha utoe upepo na kanda zaidi kama dakika 2 hivi au 1. Baada ya hapo, chukua karatasi za parchment paper kama hivyo, utazipanga vizuri, kisha utaandaa madonge kutokana na unga wako. Na hizi parchment paper ni kwa sababu unga unakuwa ni mlaini fulani hivi. Yaani sio mlaini sana, lakini ni mlaini kiasi kwamba ukiuacha ukaumuka sana hauwezi ukaja tena ukauchota au ukauinua kwa ajili ya kuweka jikoni. Kwa hiyo utapanga, mimi kwa kipimo hichi nilipata madonge 6. Utayafanya kama hivyo, kisha utayaweka juu ya parchment paper kama ninavyofanya hapo. Kwa kweli hii recipe ladha yake ni nzuri, nimependa ladha yake, lakini outcome ya nje sikuifurahia sana. Kwa hiyo nitaijaribu tena, ila ni donuts ambazo ni tamu sana na ni nzuri. Yes, kwa hiyo nikifanikiwa kurudia tena basi nitashare nitakapopata results nzuri za nje zinavokaa. Baada ya hapo utaacha ziumuke tena kama hivyo, kisha utaanza kuzichoma. Hutakiwi kuziweka nyingi nyingi, weka tu kiasi. Kama mimi nilikuwa naweka mbili mbili katika mafuta, na mafuta yasiwe ya moto sana, yawe moderate ili upate matokeo ambayo ni mazuri. Zikianza kujiachia utatoa hizo parchment paper kama hivyo, na kisha wacha donuts zako ziive taratibu taratibu na usizigeuze geuze kama hivyo ninavyofanya mimi katika video. Mpendwa, usiache kulike, kushare, kucomment kama una swali lolote au una maoni, na bila kusahau kusubscribe kwa recipe nyingi nzuri zinazokuja ili tujifunze pamoja, tubadilishe milo majumbani kwetu. Ukishamaliza upande mmoja utageuza upande wa pili, kisha zitakuwa ziko tayari. Wacha zipige rangi ya brown. Kwa kweli ni tamu na ni nzuri. Sema tu sikupenda the way outcome ya huku juu ilivyotoka. Nilihitaji iwe soft na nzuri. Kwa ndani ya donuts zilikuwa ziko fluffy na zilikuwa zina ladha nzuri sana kama unavyoona hapo katika video. Mpendwa, usiache kusubscribe. Kama una swali, una maoni lolote lile, andika katika comment, nitakujibu. Na vipimo vyote nilivyotumia nitakuwekea kwenye description box ili iwe rahisi kwako kama unataka kujaribu hii recipe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.